Safari ya Sudani haikuwa rahisi. Nafikiri ni miongoni mwa mechi ngumu kwa sababu kwanza tuna muda mrefu hatujaingia hatua ya makundi ya michuano yoyote mikubwa ya Afrika kwa muda mrefu sasa. Haikuwa mechi rahisi, wachezaji wetu wamevuja jasho, wamepambana, wametoa kila kitu walichokuwa nacho kwa nguvu yao yote, lakini tunamshukuru Mungu kwamba tumefanikiwa kukusanya kile ambacho tulikuwa tunakitazamia. Kwa upande mwingine, tungependa kutoa pongezi za dhati kwa mashabiki wa Azam Football Club ambao walijitokeza kwa nguvu kuja kutuunga mkono. Wa kwanza ni hawa ambao tumewakuta hapa Sudani Kusini, majirani zetu kutoka Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda ambao wanaishi hapa Sudani Kusini, pamoja na wenyewe wenyeji Sudani Kusini ambao wanaijua Azam Football Club, wamekuja kutuunga mkono. Kwa dhati tunamshukuru mwambata wa Mheshimiwa Balozi, Mheshimiwa Kulwa Biteko ambaye pia alikuja kutuunga mkono uwanjani pamoja na kuwasilisha salamu za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kusema kweli tumejisikia fahari na tumejihisi kama tuko nyumbani kutokana na vile ambavyo tumekirimiwa. Ushindi lilikuwa ni jambo zuri, magoli 2-0 ndio kitu ambacho tulikuwa tunakitazamia, lakini hiyo kazi bado haijamalizika. Hiyo kazi ni kwamba inaanza, ndio kwanza tunaenda kuanza hilo jukumu. Magoli mawili tayari ni kama tumecheza dakika 45, dakika 45 zitakwenda kuchezwa Azam Complex tarehe 28, ndiko ambako tunaenda kuhitimisha safari, alafu tusubiri mshindi wa KMKM na AS4. Lakini kabla ya hapo timu itacheza mchezo wa kwanza kabisa wa ligi kuu dhidi ya Mbeya City ambao na wenyewe unatarajiwa kuchezwa tarehe 24 kwenye uwanja huo huo wa Azam Complex Chamazi. Ni uwanja wetu wa nyumbani, ni sehemu ya kwanza kabisa mashabiki kuwashuhudia wachezaji ambao wamesajiliwa msimu huu wakicheza, na watapata tena nafasi ya kuwaona kwenye mchezo wa pili dhidi ya Merreikh kwenye mchezo wa marudiano. Kwa hiyo kwa msimu huu tuna kitu ambacho tunakiandaa, ni kitu kizuri. Tuna imani kwamba tutakuwa na wakati mzuri sana kwa sababu tumepanga kushindana kwa nguvu kuanzia kwenye mashindano ya ndani ya ligi kuu, mashindano ya ndani ya FA na mashindano ya kimataifa haya ya Afrika ya Confederation Cup, ambako tuna imani na mwalimu wetu na benchi lake la ufundi na wachezaji wetu na support ambao wamekuwa wakitugia mashabiki kwamba kuna hatua kubwa sana tutaipiga kwa msimu husika.